Ardhi ilikuwa bado inatetemeka, na upepo mkali ulikuwa unavuma huku ukichanganyika na sauti ya ajabu kama milio ya viumbe wa kuzimu. Kijiji kizima kilikuwa kimetulia kwa hofu, huku watu wakitazama kutoka mbali kana kwamba walikuwa wanashuhudia mwisho wa dunia. Ndani ya nyumba hiyo ndogo, moshi uliokuwa umetanda ulianza kupotea taratibu, na kile kilichokuwa ndani ya tumbo la Neema sasa kilionekana dhahiri zaidi. Kilikuwa kiumbe cha ajabu, kilichosimama kama kivuli katikati ya mwanga mwekundu. Kiumbe hicho kilikuwa na macho mekundu yanayong'aa, mikono mirefu yenye vidole virefu kama makucha, na mwili uliokuwa ukionekana kana kwamba umetengenezwa kwa moshi wenye giza na mwanga wa damu. Kilisimama mbele ya bibi yake Neema, ambaye sasa alikuwa amelala sakafuni akitetemeka kwa hofu, lakini bado hakuwa ameacha kumwangalia mjukuu wake aliyekuwa amekaa pembeni, akiwa dhaifu kupita maelezo. Kiumbe kizinduka. Kiumbe hicho kilitoa sauti nzito, kana kwamba ardhi yenyewe ilikuwa ikiongea. Memndiomwanzonamwiseho. Neimsihagulewakutawalauleimwenguhu. Kila neno lililotoka kilitetemesha nyumba na kusababisha nyufa zaidi kwenye kuta. Neema, akiwa bado amepoteza nguvu, aliinua kichwa chake kidogo na kumwangalia kiumbe huyo. Alijaribu kuzungumza, lakini sauti yake ilikuwa dhaifu sana. Kiumbe hicho kilimsogelea, kisha kikapiga magoti mbele yake, jambo lililowashangaza wote waliokuwa wakitazama kwa mbali. Wewe ndiomlango. Ka ze ye ka o m ka m l k. Neema alijikuta akipigwa na mawimbi ya maumivu makali, na mwanga mwekundu ukaanza kutoka tena tumboni mwake, lakini safari hii haukuwa wa kutisha kama awali. Badala yake, mwanga huo ulianza kuzunguka mwili wa kiumbe hicho, kana kwamba ulikuwa ukikilisha nguvu zake zaidi.